Mimi niseme hawa watu ambao wengine ni marafiki zetu, wengine wenye kufanya hayo mambo ni watu ambao tumefanya kazi nao, ni watu ambao hata huyu Peter huyu wana mkejeli, aliwafanyia kazi na wakamuibia pesa, wakamuiba pesa, damu na nguvu yake, hata hawakumlipa. Lakini we will not dignify that nonsense with any response in this church and in this congregation. We shall bury Theo as we had wanted, as we would want, as it befits him. Lakini ni vizuri kusema hapa, nyinyi mjue kuna mambo ya kuachiwa Mungu, ni kuri ngoma cia gutigirwo Ngai na ni kuri ngoma cia kiboko. Na nyinyi tukitoka hapa kanisani hapa tutaonana na nyinyi. Tutawaangalia, tutakutana na nyinyi. Niko na rafiki yangu
Naitwa Elijah Njoroge Kururia, immediate former MCA Ruiru Town, and of course the Member of Parliament, Gatundu North Constituency. Na nimekuja hapa pamoja na watu wa Gatundu North, kina Thuku, kina Shaban na wengine wote ambao wako hapa kusema pole kwa ndugu yetu Kenyita na Mercy ambao ni marafiki wetu sana wa muda mrefu. Niseme pole kwa familia yenu yote wote, mpaka Gabe rafiki yangu, na tuseme hakuna kitu tunaweza sema, ni kusema tu mtoto wetu apumzike vizuri, na yeye Mungu awaponye roho zenu. Sitaongea kupita hapo, siongeangi sana, siongeangi sana kwa kanisa kwa sababu mimi ni elder wa kanisa letu la Independent AIPCA, lakini nitasema neno moja tu, niseme hata mimi nimejionea vile hii maneno imekuwa wiki hiyo, na nitauliza familia msichukue maneno ya online ikiwa serious. Tumezoea kuona Wakenya wengi hata wakisema Wakenya wengine wamekufa hata wakati hawajakufa, na hata wengine wanaanza kuandika rest in peace. Hata wengine wamezoea kuchora wengine wakiwa kwa coffin. Na ni hii Kenya tu. Ile kitu ya maana ni sisi wote tujue sisi ni Wakenya, maisha ni ya Mwenyezi Mungu. Na niseme pia maneno ikikuja ni ya kifo, kila mtu, mpaka mimi, mpaka wewe, mpaka wao, hakuna mtu siku yake haitafika. Na hivyo hivyo niongeze pia niseme pole kwa my sister wa Kirumba. Najua pia wewe imekuguza sana. The best thing is to just be calm, ignore everything and focus. Na Mungu atatubariki. Nimeona barabara za huku si mzuri. Na niseme asante sana kwa watu wa Gatundu South kwa sababu walizaa Gatundu North Constituency. Na niwakaribishe Gatundu North Constituency kwa sababu ndiye peke yake iko na Huduma Center. Mkitaka passport ya kwenda ng'ambo, msiende Nairobi, mnaenda Gatundu North, Kamwangi. Kwa sababu siku hizi Gatundu North ni kubwa kuliko Gatundu South. With those few remarks, sitaki kupitisha hapo. Nilikuwa nataka kuchokoza rafiki yangu Kagombe ambaye ametuharibia jina sana, akisema kwetu hakuna barabara, lakini anasahau mwenye ametunyima barabara Ni wa hapa Gatundu South miaka 20, lakini sasa tumesikizana kwa sababu Gatundu South imetoa rais miaka 20. Baada ya kiti kuzunguka huwa inarudi Gatundu, na ikirudi Gatundu this time inarudi Gatundu North, na rais 2042 anaitwa President Elijah Njoroge Kururia.
Mimi naitwa Silvanus Osoro. Vile mmeelezwa na Mheshimiwa Gigi, mimi ni mbunge wa kule South Mugirango. South Mugirango iko Kisii County. Na pia mimi ndio chief whip wa hao waheshimiwa ambao wamezungumza hapa. Na nimesikia vile mmebishana North na South. Tukimaliza hii maneno tutaonana kule mbele, munieleze hiyo mabishano namna gani. Kwanza kabisa kwa rafiki yangu Peter na Mercy na familia yote na wanakijiji na watu wote wa Gatundu, nataka niseme pole zangu za dhati. Tulizungumza mawili matatu wakati tulikuwa kule kwa maombolezi when we had a requiem mass, but I promised at that point ya kwamba nitakuja tena hapa kwa sababu haya maneno ambayo tuna face are very serious na ni maneno makali kweli kweli, na kwa sababu ni kiboko kikali, sisi wote tunaungana katika safari hii ku see off the greatest one of the heaviest maombolezi ever in life. Vile nilisema last time, niliwaambia wenzangu ya kwamba watie nguvu zote kwa Mungu tu, because this is very heavy to them. Then I also encourage them at that point kwamba wakati unaangalia unaona maneno ni magumu, kuna wale pia wanapitia magumu zaidi. And today I want to remind you, kuna mtu alitoka about last year, I think you know the story. Alikuja na familia yake hapa Kenya, alikuwa anaishi ng'ambo, akakuja na familia na watoto wake watatu, and they've been doing charity work across the country. Akasema wacha tulete watoto wetu hapa. Wakapata ajali Nakuru. They're about 55 years of age. Watoto wote wakakufa. And they were not, they actually left the car unhurt. How do you explain that? Sometimes unaketi unauliza Mungu maswali but you can't answer those questions. So mimi nimekuja kuambia marafiki zangu poleni, and may God give you strength in this trying moment. Na niungane na Mheshimiwa Kururia niseme ya kwamba never imagine ya kwamba wewe unapokejeli wengine you are immune to death ati kwa sababu ya siasa. Kila mtu abaki mahali yako katika siasa. Dunia iko namna hiyo. We can't think the same. Don't force me to think like you and I should not force you to think like me. Kwa hivyo hata Baby Top, in your line of thought, endelea. That is the beauty of democracy. Na pia mwingine akifikiria kivyake aendelee, kwa sababu maisha iko namna hiyo. Tusiwe kwamba sisi huyu ako kwa siasa fulani unafikiria kwamba unataka kuua mwenzako na kukasirika na mwenzako na kuchapa mwenzako na kutusi mwenzako online kwa sababu ya siasa. Unapigania sisi wanasiasa? Sisi si ndugu yako. Unanipigania kwa nini? Why do you want to die for me? I'm not your brother. Nikitengeneza pesa ni zangu na familia yangu. Na sisi wanasiasa hatuna aibu. Tunapigana, unakasirika na mimi. Kura ikiisha tunafanya inaitwa handshake, wewe huko kwa meza, sisi ndio tunakula. Wewe unapigana kwa nini? Unakasirika kwa nini na wanasiasa? Na tunakasirika, uko na hasira kubwa juu ya huyu, juu ya huyu. And I said last time, look at the history of this country. Immediately after the second term of a president, kuna kuanga na vita mingi. Second term. Na akishachaguliwa, watu wanasalimiana because nobody can govern alone. Na wewe mwenye ulikuwa unakasirika unapata aya, kumbe tena wameingiana na huyu, kumbe wameingiana na huyu. Waachana na wanasiasa. Wewe tafuta hii maneno ya barabara yenye tumesema hapa, tafuta maneno ya shule na tumbo yako, kwa sababu hata mimi ni yangu natafutia bwana, sitafuti mtu mwingine. Tuache kupigana na kukuwa na hasira mingi juu ya wanasiasa for whatever reason. Develop hasira sera zikienda mbaya, and especially wakati ya kifo kama hii. Ni aibu sana.
Wewe unaingia social media kukejeli mtu ambaye amepoteza mtoto. Mtoto wa less than 2 years. How? What is this? Mbona tuingie? It is an African. It has never been. You create a story ati hii matanga ilikuwa hivi, this is what happened. Baba ya mtoto yuko hapa, mama ya mtoto yuko hapa. Wewe nani amekuchagua msemaji wa hiyo familia? Haukuwa, you cannot be called even for as a witness. Give people peace to mourn. It is very painful to lose a child. Watu waache kutumia siasa ya mtoto Theo kuweka siasa ya utoto. Ni siasa tu ya utoto. Uweze tumia mtoto mdogo namna hii, hata utalaaniwa ama namna gani? Mtoto wa 2 years, wewe uko hapo mtandao papa papa papa, paragraph 10. Kesho tena unaamka papa papa papa, kwa sababu ya siasa, sijui ya 2 term, sijui ya 1 term. Hii vitu Bwana Mungu alishachagua kiongozi, anajua ni nani. Kama kuna mtu ataenda sawa, kama kuna mtu atakurudi sawa. Tu wanapigania nini hapa na hata hujui maneno ya kesho itafika namna gani ama namna gani? We do not know about tomorrow. Hiyo yote imepangwa na Mungu. Kwa hivyo watu wetu, tafadhali, mimi nawaambia kama shemeji, na nilisema ndugu yangu Peter, sijali, Mungu amekupatia nguvu. Sukuma. I told you last time, mimi nilipata challenge kama hii yako. Hata mimi nilipoteza mtoto in some years back. Na by God's grace, na it was a very bad situation. But by God's grace nilipata double, double, double. Wakafika watano, wale wanajulikana. Wengine wale wanajulikana. Sijasema vibaya kwa sababu niko kwa kanisa, pengine wengine wako kwa magoti, sijasema mbaya, lakini wale wanajulikana. For all that, wacha niseme Mungu awabariki. May baby Theo rest in eternal peace. Thank you very much.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.